Bwana, ni maajabu kweli kweli, kwa sababu ni kwa kipindi cha muda mrefu superstar huyu kutokea hapa Bongo 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz bwana, amekuwa akihusishwa na masuala mengi sana ya kishirikina, lakini pia kuweza kuonekana kwamba ni mtu fulani ambaye ana kipaji, lakini ni kama vile ameweza kujiunga na vyama mbalimbali hivi kama Freemason na vitu kama hivyo. Ni skendo ambazo zimekuwa zikisikika sana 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 kutokana pia na aina ya dress code ambazo huwa anazifanya, lakini pia aina ya ishara ambazo huwa anazionyesha pindi ambapo anakopo aidha akapiga picha au kwenye video zake mbalimbali, zile ishara za Freemason, alama kama vile ya triangle ambayo inakuwa na jicho na vitu kama hivyo. So watu huwaga mara nyingi wanakuwa na connect dot kwenye namna kama hizo, kutaka kumhisi kwenye engo kama hizo kwamba Diamond Platnumz anajihusisha na masuala kama haya. Lakini tukiangalia jani yake au safari yake ya mafanikio ya miaka 15 hii, since ambapo ameanza kupambana akiwa na miaka 20, ilikuwepo ni 2009 ambapo hapo amekuwa active katika muziki, lakini pia mpaka anafika 2024 hii akiwa na miaka 35, kuna mambo mapya mengi sana ambayo ameweza kuibuka, na hapa tumeweza kuona safari ya miaka 15 ameweza kumbadilisha maisha yake kutoka kuwa superstar, kutoka mtu ambaye sio superstar kabisa mpaka kufika kuwa superstar mkubwa sana ambaye of course anajulikana, naweza nikasema ni duniani kote, kutokana na kwamba magoma yake yana hit kila pande za dunia ambako watu wanaishi na vitu kama hivyo, kwa sababu anakuwa anazingatia namna ambavyo vibe linakuwa linatengenezwa ili kuhakikisha watu wake au fan base wake wanakuwa wanafurahia muziki mzuri ambao yeye anakuwa ameutengeneza kwa namna moja nyingine. So ni issue ambayo imeweza kuja ghafla sana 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 baada ya Diamond Platnumz kuweza kutoboa siri hii ye mwenyewe ya namna ambavyo anaweza kupata utajiri. Kumbuka kwamba kwenye Usiku Haujui ambao of course aliweza kuzindua Wasafi Festival kwa mara ya kwanza ambayo ilianza Ruangwa, aliweza kuweka wazi kwamba ndoto yake kubwa basi ni kuwa tajiri namba moja duniani, na watu wengi wakawa wanajiuliza sana kwamba tajiri namba moja duniani kivipi na vitu kama hivyo, wakati ukiangalia ni kwamba watu wanaomzunguka tu, comments nyingi ziko watu wanaomzunguka wanamuita bosi sana, so it means sio sehemu sahihi ambapo yupo, inabidi aende sehemu nyingine ambayo kuna watu ambao wamemzidi uwezo, ili yeye aendelee kujikuta kwamba anazidi kupata hasira za kukua zaidi na kuwa mkubwa zaidi na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana. So hiyo yote inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo anahitaji kuweza kuongeza nguvu kubwa sana. So kwa watu kuweza kuona ndoto yake kubwa alionayo, lakini pia na kasi ya utajiri wake ambao unazidi kukua, kwa sababu amekuwa ni mwekezaji kwenye vitu tofauti tofauti ambao amekuwa akiviwekeza, ambavyo hivi vimekuwa vikimuingizia fedha kuanzia record label, lakini pia ukija radio ambayo yuko nayo, lakini pia ukija TV ambayo yuko nayo, lakini jumla naweza nikasema media kiujumla, lakini pia betting platform ambayo yuko nayo, lakini pia yeye ni artist ambako huku bwana anapata maokoto sehemu tofauti tofauti, iwe ni YouTube, iwe ni Audiomack, iwe ni Deezer, iwe ni Boomplay, iwe Spotify, lakini pia yuko na matangazo mengi sana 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 ambayo anapata performance ambazo anakuwa anazifanya. Nakumbuka performance moja tu analipwa takriban milioni 270 hivi ambazo anakuwa anazipata kwenye show. So hivi vyote vinakuwa ni vyanzo vya fedha zake ambazo anakuwa anazipata kila siku. So hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo ni mtu ambaye anakusanya fedha nyingi sana kila siku, lakini bado watu wengi wameendelea kuwa na doubt fulani hivi ya kwamba huyu mtu bwana bado anajihusisha na masuala fulani. So Diamond Platnumz ameamua kuweza kutoboa siri hii na kuweza kuanika wazi wazi kwamba ni kitu gani ambacho huwa anakitumia kuweza kumsababishia yeye kupiga maokoto mengi sana sana sana. Na hizi siri ni siri ambazo huwa mara nyingi hapendi kuweza kuziweka wazi, na of course Zuchu mpenzi wake pia ameweza kustajabu kwelikweli na kuweza kubaki mdomo wazi, kwa sababu hakutarajia kuweza kukutana na vitu kama hivi kwamba Diamond Platnumz huwa anavifanya na kuweza kuvizingatia na kuweza kujikuta vinampa mafanikio makubwa sana, kuweza kuokota maokoto mengi sana kama hivi. So ni swala ambalo of course kwa Zuchu pia limeweza kumwacha mdomo wazi na kuweza kumstaajabisha kwelikweli na kuweza kumfanya pia aweze kubaki na mshangao kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kumbuka, huwa anamuita Diamond Platnumz ni mentor. Zuchu huwa anamuita Diamond Platnumz ni mentor. So obvious ni kwamba na yeye anapata kitu kipya kutoka kwa Diamond Platnumz, kuweza kujua ni kwa namna gani ambavyo anaweza kaface matatizo yake na akayageuza kuwa fursa, na mwisho wa siku yakampatia maokoto mengi sana na kuweza kujikuta anaishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora na ambayo yanakuendelea kumfurahisha kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah, Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli na kuweza kuacha midomo wazi kwa idadi kubwa watu na kuweza kuwastajabisha kwelikweli, kwa sababu wengi hawajaamini nini ambacho kimeweza kutokea. So ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameamua kuweza kuzitoa siri na misingi yake ambayo huwa anaisimamia kuweza kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake na kuweza kutoboa. La kwanza bwana, aliweza kuweka wazi kwamba ni mtu ambaye huwa anaandika kwanza malengo yake chini, yani kwa mwaka mzima anakuwa anaandika kwamba ni kitu gani ambacho anakuwa anakitaka ili aweze kukifikia, na vitu ambavyo anaviainisha basi anahakikisha kwa energy yote basi ataweza kuvifikia au kuweza kuvitimiza kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaamini kabisa yuko na nguvu na uwezo huo wa kuweza kutimiza. Ni swala ambalo la kwanza huwa analifanya, lakini la pili basi huwa anaweza kuhakikisha kwamba vitu anavyoviandika vinatimia kwa kuweza kuanza na kitu kimoja kimoja. Anaanza na kile ambacho yuko na uwezo nacho kwa wakati huo, then akitoka kwenye kile ambacho yuko na uwezo nacho anaenda kingine ambacho kipo stage ya juu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba anaenda kutimiza na hicho, mwisho siku anafika. Lakini pia nidhamu ya hali ya juu ya kuweza kuhakikisha analinda fedha ambayo yuko nayo, hiyo ndio ambayo inazidi kumfanya bwana anazidi kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake kwa ukubwa zaidi. Hizo ndo siri ambazo zinazidi kumfanya Diamond Platnumz anazidi kukua. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.